Tutaingia moja kwa moja katika somo letu ambalo ni fupi, linacho kichwa kinachosema Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka.
Amen.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka.
Ndiyo. Amen.
Hilo ndio kichwa cha somo letu, na andiko letu la msingi ni Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 7. Naomba tusome.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wake wa 7.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale,
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale,
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo Hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, Yaani Kristo.
yaani Kristo. Yes.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atukuzwe sana.
Amina sana.
Kufatana na muda tutakwenda kwa spidi.
Amen.
Na nikupongeze kwa kuchaguliwa tena kuingia mwezi wa 3 mwaka 2026. Mpigie Yesu makofi makubwa kwa neema aliyokupa na rehema zake.
Hallelujah.
Na kama liko jambo ulilobeba la kimungu ndani yako, umwambie katika msimu huu ndio wakati sasa wa kulichipusha.
sawa, Amen.
Ili liweze kuonekana na kukuzalia matunda.
Amina.
Pigie tena mikono ya kutosha ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Kufatana na mwezi wa 3, kimaandiko mwezi huu unajulikana kama mwezi wa Siwani.
Amen.
Kufatana na Kutoka sura ile ya 19 na mstari wa kwanza na Esta 8 na mstari wa 9.
Kitabu cha Kutoka sura 19 na mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Baada ya kutoka wa Israel.
Baada ya kutoka wa Israeli
katika nchi ya Misri.
Kwenye nchi ya Misri.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo
wakafika jangwa la Sinai.
Wakafika katika jangwa la Sinai.
Amen.
Esta 8 na mstari wa 9.
Kitabu cha Esta sura ya 8 na mstari wa 9 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale.
Basi
Siku ya 23 ya mwezi wa 3.
Ndio.
Ndio mwezi wa Siwani.
Ndio mwezi wa Siwani.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Mwezi wa Siwani ni mwezi wa uhamisho ama mwezi wa urejesho.
sawa, Amina.
Ambao Mungu alikusudia kuhamisha taifa la Israeli kutoka katika nchi ya utumwa na kuwapeleka katika nchi aliyowaandalia kwa ajili ya hatima na ustawi wao.
Asante Bwana Yesu. sawa, Amen. Amina.
Mwezi huu wa Siwani ni mwezi wa urejesho.
Amina.
Manake mwezi wa Mungu kurejesha mateka.
Asante Bwana.
Kutoka mahali walikuwa wametekwa na kupelekwa na kurudishwa mahali Mungu amewatengenezea kwa ajili ya kutumikia kusudi lake.
Amina.
Na kutumikia maono makubwa ya tai.
Amina.
Kama ni amina, ungempigia Yesu makofi ambayo ni ya kutosha.
Amina.
Ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Na tayari kufuatana na leo ni tarehe 1.
Sawa.
Tunamaliza wiki ya kurejeshewa afya. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Na kuingia katika wiki mpya.
Sawa.
Ambayo wiki hiyo ni ya kunyeshewa mikate ya kutoka mbinguni.
Amina.
Uko tayari mvua ya mikate kutoka mbinguni kunyeshe?
Nipo tayari ninyeshe.
Kitabu cha Kutoka 16 na mstari wa 4.
Kitabu cha Kutoka sura ya 16 na mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, Tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate
Akasemaje? Tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutokea mbinguni, na hao watu
kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila Sehemu ya siku.
Watatoka nje na kuokota mikate hiyo kila siku, sehemu ya siku,
Yes.
Ili nipate kuwajaribu,
ili nipate kuwajaribu
kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
kama watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Yes.
Kutoka 13 na mstari wa 6 na wa 7.
Kitabu cha Kutoka sura 13 na mstari wake wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu. Mtakula mikate isiyochachwa
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7,
muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana.
Nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana.
Mstari wa 7. Mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku 7.
Ehe.
Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Yesu Kristo anakwenda kunyesha mvua ya mikate isiyotiwa chachu.
Amen.
Mikate kutoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Na mikate iliyo na chachu haitaonekana kwako wiki hii.
Oh yes.
Manake ni chakula cha machozi chakula cha uchungu.
Kabisa kabisa. Yes.
Sema amina na Yesu apate kukubarikia.
Amina.
Mkate kwa tafsiri halisi ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio.
Katika miujiza, miongoni mwa miujiza aliyoifanya mbele za wanafunzi wake ni kugeuza mikate mitano na samaki wawili kulisha maelfu ya watu na kubakisha vikapu 12 ambavyo ni kama sehemu ya mabaki ya mikate hiyo.
Sawa. Yes. Amen. Amina. Oh yes. Amina.
Mikate hii mitano ikiwakilisha mwili wa Kristo uliobeba huduma tano.
Sawa. Oh yes. Amina.
Yesu akijiita yeye ni chakula cha uzima ama ni mkate wa uzima.
Sawa. Amina.
Kama uko tayari ya kunyeshe mikate hiyo mitano, piga kelele, sema niko tayari na Yesu anisaidie.
Nipo tayari na Yesu anisaidie.
Kama ndani ya mwili wako umepewa mikate, unaota chakula unakula usiku na kinaleta chachu kwenye mwili wako, kinaleta magonjwa kwenye mwili wako, kinachachua maisha yako.
Ndio. Ehe. Sawa. Ehe. Ndio.
Sasa hivi mikate hiyo inaenda kuoza na kuharibika.
Yote. Yes.
Utanyeshewa mvua ya mikate kutoka mbinguni.
Aya.
Kama kwenye uchumi wako umekosa mkate, Mungu atanyesha mvua ya mikate.
Ndio. Inyeshe.
Biblia inazungumza kuhusiana na sala ya Baba yetu. Miongoni mwa mambo ambayo sala hii inahimiza, utupe leo mkate wetu wa kila siku.
Sawa. Leo leo.
Paulo anasema yeye ampaye mwanadamu mkate uwe chakula, atampa na mbegu kwa ajili ya kesho yake.
Hey. Yes. Amen. Amina.
Pigie Yesu makofi ambayo ni mazuri.
Amen.
Mkate unaweza kugeuka kuwa riziki yako, kipato chako.
Kumbe. Yes.
Mkate unaweza kugeuka kuwa ni baraka kwenye maisha ya kwako.
Amen. Amina.
Mkate waweza kugeuka kuwa uponyaji katika maisha yako.
Amen.
Biblia inasema wakati Hezekia alipokuwa ameugua na kuwa katika hali ya hatari ya kufa, Isaya mwana wa Amozi alimfuata.
Sawa. Amen. Yes.
Akamwambia, tengeneza mambo yako ya nyumba yako, la sivyo utakufa na hauwezi kupona.
Amen.
Wakati huu Hezekia alipogeukia ukuta na kumlilia Mwenyezi Mungu, ndipo Mungu akamrejesha tena Isaya nyumbani kwake.
Yes. Amina.
Akamwambia, kuanzia leo Bwana amekuponya na amekuongezea miaka 15 itakayokuwa mbele yako.
Yes. Amina.
Asema, nitajuaje? Asema Bwana ameniponya. Asema, nimetumwa nikuelekeze ni uchukue mkate wa tini na kuweka juu ya majipu yako.
Sawa.
Na kuanzia hapo magonjwa yako yatakuwa yamesambaratika.
Amina. Amina.
Manake kuweka mkate wa tini Juu ya majipu ni alama ya kuponya jeraha za maisha yako, ya kwamba Yesu Kristo ndani yake kuna karama ya uponyaji, ndani yake yeye ni Yehova Rafa, Mungu atuponyaye, ambaye ndiye Mungu wa kweli, mwenye kuturejeshea afya na ustawi uliotukuka.
Sawa. Amen. Sawa. Ipo. Ho. Amina. Amen. Amina.
Pigie makofi makubwa na vigelegele vya kutosha.
Haleluya.
Kwa sababu hiyo basi, wiki nzima tutakuwa na ibada.
Sawa.
Tumeamriwa kuwa na ibada wiki nzima, ambazo Jumatatu ibada hiyo itafanyika moja kwa moja kutoka kwenye televisheni, redio pamoja na YouTube.
Amina. Sawa.
Kwa wale wanaotufuatilia, manake popote utakapokuwa ibada itakufikia pale.
Amen. Popote, moja kwa moja.
Usipopiga makofi manake umetumwa kutuloga.
Amina.
Shetani ameshindwa Ibada inayofuata ni ibada ya Jumanne, ambayo ibada hiyo itafanyika hapa moja kwa moja.
Kwa jina la Yesu. Amina.
Na tukishaanza Jumanne, manake mvua inaanza siku hiyo hiyo.
Sawa. Oh, oh, oh.
Na ikianza siku hiyo hiyo, inaenda moja kwa moja ibada za mfululizo.
Sawa. Amina.
Jumatano tutakuwa na ibada hapa ya partnership ya kwanza kabisa ya mwaka 2026.
Sawa. Amen. Hapa hapa. Amen. Oh.
Tunaanza kufufua uchumi wa watu uliokufa.
Amina.
Kila mtu mwenye shauku, mwenye kiu, mwenye njaa, mwenye hamu ya kumjengea Yesu, na hivyo amechukua kadi kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu ya kudumu ama madhabahu inayotembea.
Ndio. Yoyote. Sawa. Tupo hapa Ehe. Sawa. Ndio. Wewe.
Hakikisha unafika katika hiyo ibada.
Amen.
Ni ibada ambayo itakuwa na mguso wa kila mtu mwenye kadi.
Kabambe.
Tutagusa kadi yake na mafuta maalum.
Hapa.
Uchumi ulikuwa umeanguka usimame.
Shangwe.
Uchumi ulikuwa umekufa ufufuke.
Shangwe.
Uchumi ulikuwa umedhulumiwa urejeshewe.
Tena.
Uchumi ulikuwa umekaliwa na maadui, tutapindua viti vyao.
Juu kwa juu, juu kwa juu.
Uchumi ulikuwa umezingirwa na maadui, watachapwa, waondoke kwenye maisha ya kwako.
Bye, bye, bye.
Na kwa sababu umekuwa na nia njema na shauku kubwa ya kumjengea Yesu, Yesu naye atainuka kujenga maisha yako.
Wachapwe. Sawa. Inayo. Wewe.
Na mvua, na mvua, na mvua ya baraka itanyesha kwenye maisha yako yenye ukame, utachipua tena.
Aje. Aya. Nyesha. Nyesha. Inyeshe. Aya, ya, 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 ya. Aya. Tena.
Yako matumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipua tena, ijapokuwa mizizi yake imechakaa katika udongo na shina kufa katika mchanga, kwa harufu ya mvua ya maji utachipua tena na kutoa majani kama mche na kutoa maua na kuzaa matunda.
Ndio. Ndio. Yes. Sawa. Ehe. Ndio. Wewe, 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 wewe. Ay, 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 ay. Tena. Yes. Yes.
Ruka juu, sema imekuwa.
Imekuwa.
Na ibada ya partnership itakuwa na siku mbili za kufunga.
Sawa. Oho.
Yesu ametuamuru, huwezi kushika kadi hiyo maisha yako yabaki vile vile.
Haiwezekani.
Ni lazima kuna shida, na hiyo shida lazima tuifuatilie mguu kwa mguu, tuifuatilie mguu kwa mguu, jicho kwa jicho, hatua kwa hatua, tujue ni wapi umekwamia.
Msako msako. Msako msako. Aya. Wewe.
Na kwa kuwa una shauku ya kumjengea Yesu, ukikosa wewe ni Yesu amekosa, ukikosa wewe ni madhabahu imekosa.
Wapi? Sawa. Hey. Aya. Imekosa.
Yesu amechoshwa na wataabishaji wa maisha yako.
Imetosha.
Yesu amechoshwa na watesi wa maisha yako.
Ndiyo.
Yesu amechoshwa na aibu unayotembea nayo.
Yes. Ndiyo Bwana.
Lazima akushike mkono ndani ya siku mbili, siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi.
Tena. Aya. Yes.
Ni siku mbili.
Amen.
Yes.
Za kihistoria ambayo haitajirudia tena katika maisha yako.
Amina. Amen. Amina.
Piga amina mbingu zikusikie.
Amina, amina, amina.
Na ndio kwa maana imefanywa kuwa ni ibada ya mvua, ni wiki ya mvua ya mikate.
Amen.
Uko tayari kunyeshewa?
Nipo tayari kunyeshewa.
Ukame utoweke.
Nipo tayari utoweke.
Uko tayari kunyeshewa?
Nipo tayari.
Ili jangwa litoweke.
Bye bye.
Uko tayari kunyeshewa?
Nipo tayari.
Ili ukiwa utoweke.
Bye bye.
Uko tayari kunyeshewa?
Nipo tayari.
Ili ukame utoweke.
Wewe aga, bye bye.
Upweke utoweke.
Bye bye.
Nasema chemichemi zitafumuka kwenye maisha yako.
Zote.
Na Mungu atakutofautisha kati ya wewe uliyechukua hatua ya kumjengea na wale ambao bado hawajachukua hatua hiyo.
Yes. Amina. Amen.
Maisha yenu hayawezi kufanana.
Amina.
Amina hiyo kidogo, tafuta sehemu nyingine ya kuipeleka.
Amen.
Amina ya Yesu inaambatana na makofi na vigelegele.
Chapa.
Pigie Yesu shangwe nyingine kubwa.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Ni muhimu sana ufahamu ya kwamba mvua ya mikate isiyotiwa chachu lazima inyeshe kwenye maisha yako.
Sawa. Oh yes. Amen. Amina.
Na kama uko tayari sema niko tayari.
Nipo tayari.
Kumbukumbu la Torati 16 na mstari wa 8.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na mstari wake wa 8.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Siku sita utakula mikate isiyotiwa chachu.
Hiyo siku sita utakula mikate isiyotiwa chachu.
Na siku ya saba na uwe mkutano mtukufu wa Bwana.
Na siku ya saba Na ule mkutano mtukufu wa Bwana Ndiyo.
Mungu wako. Usifanye kazi yoyote.
Usifanye kazi
yoyote.
Na siku ya saba na uwe mkutano mkuu wa Bwana. Maana ndio kwa maana sasa tunaanza ibada kuanzia Jumapili mpaka Jumapili ingine tena.
Amen. Amina.
Ambazo zote